Mama, nakujua unavyopenda mambo mazuri.
Sasa
Hebu ona hii. Itakufaa.
Hii rangi hapa hivi.
Ah, nilijua tu. Wewe kwa kupenda mambo mazuri.
Ah, unaogopa gharama mwanangu.
Ah, mama.
Bora mchambo. Wewe upendi vizuri.
Mama, kwani siku hizi mmeajiri house girl humu ndani?
Chokolaka uhuto na Thomas.
Yaani Thomas wangu mimi ndo kamleta huyu? Hivi mama, unajua vizuri mabinti wa vijijini? Mabinti wa vijijini mama ni wezi mama. Ni wachawi mama. Ni wezi. Sijui unanielewa. We binti, unajua hicho ulichokishika? Nakuuliza wewe, unajua hicho ulichokishika?
Hey. Mbona makelele asubuhi asubuhi?
Thomas.
Shikamoo mama.
Mama.
Relax.
Mbona ulikuwa upokee simu yangu?
Relax. Keti. Vipi? Uko sawa? Dawa ulizopewa hospitali umemaliza zote? Unajisikia vizuri sasa hivi? Okay. Mama. Mimi natoka kidogo. Nafikiri Keti njoo tuongee kidogo.
Mama, si unaona?
Achana naye. Haya mambo madogo sana. Tutamnyosha.
Mama, yaani mimi simuelewi kabisa Thomas.
Kivipi?
Yaani mama, Thomas ananidharau sana. Itakuwa huyo Keti ni mwanamke wa Thomas. Maana sio kwa dharau zile anazonionyesha Thomas.
Mwanangu, tuliza jazba. Ni hiyo kazi niachie mimi. Sawa mama? Nipo kwenye kampeni ya kuwatenganisha, ikiwezekana Keti kumtoa duniani kabisa.
Kweli mama?
Niamini.
Mama, fanya haraka, mimi sitaki Thomas vile anavyoendelea kunidharau.
Au umeingia kwenye love mwanangu. Ila haya basi, fanya mpango uje kuosha na hii nywele. Si ndio? Nakaja na wiki nywele wiki nzima.
Ni huyu Thomas yani anafanya namfikiria kila muda, anashindwa hata kujiangalia mwenyewe.
Unakuchanganya kiasi hiko? Wacha we.
Keti ni mwanamke mzuri sana. Na nafikiri nifanye kila kitu kuhakikisha anakuwa sehemu ya maisha yangu. Yes, nitamuoa Keti. So beautiful.
Za mwenye haki zaongozwa naye Bwana, na Bwana hufurahia njia zake wakati wote. Hatua za mwenye haki zaongozwa naye Bwana, na Bwana hufurahia njia zake wakati wote. Kaka Thomas.
Mambo.
Poa.
Mpendeza? Ah, mashallah.
Asante.
Ah? Wacha wewe. Ah, mama yuko wapi? Mbona sijamuona huko ndani?
Mama, mimi mwenyewe sijamuona.
Baba naye pia katoka.
Sijui.
Kwa tuko mimi na wewe tu. Mtu be. Sasa nikusaidie kwanza tuoshe vyombo, alafu kuna kitu kizuri nataka nikwambie.
Saidia kufanya nini?
Kuosha vyombo.
We hamna bana.
Eh. Ah bwana eh.
Utamaliza tu vyote.
Ah, wewe usiwaze, mimi naosha vyombo.
Mama kwa akikuta unaosha vyombo.
Achana na mama, sinaosha mimi Thomas, sio mama. Wewe cha msingi wewe osha, mimi nisuze. Sawa? Aya, weka hapa. Inakuwa nasuzia huko kwenye hii ndoo.
Wewe. Nani kakwambia ufue nguo za mume wangu? Naongea na wewe. Nani kakwambia ufue nguo za mume wangu?
Kaka Thomas aliniomba nimsaidie kufua.
Kakako nani? Thomas ni kakako. Hebu acha kwanza. Nakuuliza, Thomas ni kakako? Hivi wewe binti, mbona unapenda kuniingilia mambo yangu wewe? Unaniangusha mimi, unanijua wewe? Siwezi kukubali. Nakuuliza, unaniangusha, unanijua?
Hivi wewe ukoje? Hebu niachie bana, niachie.
Kwani ufue nguo za mume wangu?
Kama ni mume wako usingemfulia mapema.
Wewe Tina. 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 Hebu acheni huo hivi mumeona huu mji ni wa kuchesea chesea eti? Hebu pita huku. Nakwambia toka. Alafu huu mji sio wa kuchesea chesea. Siku mkirudia wote mtahama kwenye huu mji. Na nije nione tena muiso kelele zenu.
Tina, kuna nini mama?
Mama.
Pole.
Mama, mama ona.
Pole. Nini?
Mama ona. Ona alikuwa ananinyonga mama.
Nani huyu?
Mama, mama huyo mama.
We.
Ona mama.
Keti. Keti.
Mimi sijampiga mama.
Nani kafanya hivi? Yeye ni mpumbavu. Yeye ni mjinga nakuuliza.
Sijampiga mama.
Nakuuliza. Unakuja kama nani? Unakuja na mamlaka. Kwa mamlaka ndani mwangu. Nakuuliza. Umekuja kama nani? Umekuja kama nani humu ndani? Eh? Sina kuuliza. Usirudie tena.
Nipige tena. Nipige tena.
Mama.
Nipige tena. Nipige.
Mama, kwa nini mnampiga huyu?
Yeye kafanya nini mwenzi?
Ndio mnamshangia wote wawili.
Hujaona alivyomnyonga?
Mama, natoa onyo la mwisho na sio kwako na huyu kimbulu wako.
We, shusha mkono wako. Shusha mkono wako Thomas. Wewe ni mtoto mdogo, huwezi kuongea unanionyesha mkono mimi. Umeelewa? Halafu badilisha kauli. Huyu sio kimburu. Na huyu ndo mkeo.
Eh?
Nachosema sitaki Tina aonewe. Umenisikia? Na alikuingia akilini.
Ipo siku utajua nini namaanisha. Pole mama. Usijisikie vibaya. Sawa. Sawa. Mambo madogo madogo haya yatapita, sawa? Kuwa na amani kabisa. Sawa? Ulikuwa unafua? Nafikiri hii kazi wachane nayo, pumzike kwanza, utaendelea nayo hata baadaye. Sawa? Pole. Keti. Nimeamua leo kukubadilishia mazingira. Sio kila siku tunakaa nyumbani. At least leo tunakuja sehemu tofauti tofauti. I hope umeenjoy. Ndio, umefurahi? Okay. Lakini pia leo nina jambo moja zuri sana nataka nikwambie.
Jambo.
Yeah.
Sawa.
Okay. Unajua Keti, ni muda sasa uko pale nyumbani. Tumeishi vizuri na nimeviona vitu vingi sana ndani yako ambavyo sijaviona muda mrefu sana.
Hivyo nimeuacha moyo wangu uwe huru kutafakari na kufikiria sana juu yako. Moja kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikiviona kwako kila siku, cha kwanza nimegundua ni mwanamke bora sana kwenye ulimwengu. Yaani namaanisha wewe ni dhahabu ambayo bado haijasafishwa.
Unamaanisha nini?
Ni miongoni mwa wanawake wachache sana ambao wamebaki kwenye hii dunia ambao wanaweza akawa ni mama bora wa familia na mke mwema kwa mume wake. Hivyo nimegundua wewe ni mama bora sana kwa watoto wako, lakini pia ni mke mwema kwa mume wake. Kwa hiyo sitamani kabisa kuipoteza hii nafasi.
Nafasi?
Yes.
Unamaanisha nini?
Keti, nakupenda. Yes. Unajua Keti, mkulima akishamaliza kulima anapanda mbegu, anapalilia. Baada ya palizi, mazao yakikomaa, anavuna. Shughuli zote hizo huwa anazifanya akiwa mwenyewe. Ila wakati wa kula huwa wanakula watu wengi sana. Kwa hiyo mimi ni huyo mkulima na nahitaji watu wa kula nao. Na miongoni mwa watu ambao nimewachagua ni wewe na watoto utakaonizalia.
Unajua kaka, mimi sikuelewi.
Nakupenda sana.
Lakini wewe si unaelewa mazingira unayoishi pale kwenu?
Come on.
Afu isitoshe pia si una mchumba wako wewe?
Keti, moyoni mwangu kuna nafasi moja tu ya upendo. Kuna chumba kimoja tu ambacho chumba hicho nimekiandaa kwa ajili yako na hakuna mtu mwingine ashaingia huko. Nakupenda sana na wala sina maneno mengine mazuri ya kukueleza.
Thomas, hapana.
Come on. Keti, nielewe. Kuishi bila wewe nitapata shida sana. Kubali uwe mama wa watoto wangu. Karibu.
Sawa.
Unakubali? Kweli? Wow. Nimefurahi sana. Na kitu pekee ambacho nakuahidi ni upendo wa dhati tu. Nitakupenda sana.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kweli. Basi sawa, ninashukuru.
Lakini naomba iwe siri.
Siri. Sawa. Eh? Okay, njoo. Baba na mama, na jambo nataka niwashirikishe kama wazazi wangu. Unajua mimi nimekuwa sasa hivi. Nimekuwa mtu mzima, kwa hiyo nimeamua na mimi niwe na mwenzangu.
Wow.
Ya, nataka kuoa baba.
Hongera sana mwanangu.
Asante mama. Ya.
Ni kiasi gani umeona tena alivyo mvumilivu. Hivyo nitafanya bonge la pati.
Mama. Mwanamke ambaye nataka kumuoa mimi sio Tina kama unavyofikiria. Ila mwanamke niliyemchagua kuwa mama wa watoto wangu.
Kuwa huru mwanangu, kuwa huru.
Ndio baba.
Moyo wako unapotaka ndio hapo hapo. Sasa swali, je, huyo unayetaka kumuoa ni nani?
Baba, mwanamke niliyemchagua mimi awe mama wa watoto wangu, tufe tuzikane, sio mwingine baba, ni Keti. Yeah.
Hongera sana mwanangu, hongera.
Asante sana baba.
Kama mimi sio mtoto wa mwanamke, huyu kinyago wako ataolewa. Ila kama mimi ni mtoto wa mwanamke, haolewi, anaolewa tena.
Mama Thomas.
Mama.
Mama Thomas, hivi wewe unamchagulia mtoto mwanamke wa kumuoa? Wewe unamchagulia kama nani? Mwanangu.
Namba.
Mimi ninabariki 100%.
Asante sana baba.
Sawa?
Asante sana baba.
Hongereni sana na hongera na wewe kwa maamuzi uliochukua.
Asante baba.
Sawa?
Asante.
Enjoy your food.
Yeah, thank you.
Tina shogangu.
Niambie mama.
Nimekuita, kuna jambo linanikeleketa, linanichonyota, sijalala, liko hapo.
Nini tena mama?
Si huyu Tomasi?
Thomas wangu?
Ndio.
Kafanyaje tena?
Katangaza jana kumuoa Keti.
Yaani Thomas wangu?
Ndio.
Anamuoa huyu Keti?
Ndio.
Sasa mama itakuwaje jamani? Sasa tutaribia mipango yetu.
Hawezi toboa. Hilo niachie mimi. Nakupa wiki hii. Takuwa nime mama. Mchezea mimi wewe. Yaani siwezi kuruhusu hilo. Huyu ndo mimi. Ukigusa vilivyo vyangu utoboi.
Hey, mganga kwanza cheers shoga yangu.
Ila usiniangushe.
Ah, siwezi kukuangusha mama.
Tuko pamoja. Tina mwanangu, kwani umekula hiki chakula?
Mama.
Kilikuwa cha Keti. Ona sasa mwanangu nakufa bila hatia. Tina.
Mama.
Jisikiaje mwanangu? Nini?
Subiri. Mama. Subiri kwanza. Mbona tumbo limeanza
Nini? Pole.
Mama.
Umekula chakula cha sumu. Tina. Tina. Pole.
Mama. Mama. Kuna nini? Wewe. Mama.
Amekula chakula chenye sumu.
Sumu.
Jua sikuumbwa niteseke, si mnataka amani, ngoja nsepe. Baby, si umeamua kwenda bye bye. Mwisho wa ubaya aibu, nipelekeni taratibu. Mwisho wa ubaya aibu, Mungu atanipa majibu. Mwisho wa ubaya aibu, nipelekeni taratibu basi. Mwisho wa ubaya aibu, Mungu atanipa majibu. Mali nilizoachiwa ndugu wanagombania, mapita kimbilia, mabaki tunalia. E Mungu Baba, fungua pale pasipokuwa na njia, nami nipate tulia na wapate shuhudia. Yeah. Hawana utu, wana tamaa na mali.
Nikose kitu yani nifie mbali.